Halmashauri ya Msalala na jimbo la Msalala lina jumla ya kata 18. Na hizo kata 18 ziko shughuli za maendeleo ambazo zinazofanyika kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya maji, kwenye sekta ya elimu. Lakini niseme tu kwa ujumla wake, spidi ya maendeleo iliyoko Msalala kwa sasa iko juu. Tuanze na sekta ya elimu. Kwanza sekta ya elimu, kata zote sasa hivi zimeshapata sekondari. Na tunapozungumza sekondari, maana yake tunawasaidia watoto wetu ili waendelee kupata elimu bora zaidi kwa ajili ya maisha yao na manufaa ya taifa kwa baadaye. Lakini pia mbali na hapo, sio sekondari tu, na shule za msingi pia bado tunaendelea kujenga hata kwenye yale maeneo ambako kulikuwa hakuna shule za msingi. Kwa mfano kuna kata nyingine ama kijiji kingine unaweza ukakuta kutoka shule ilipo kwenda labda kwenye kitongoji fulani unakuta labda ni zaidi ya kilomita 6, kilomita 8. Sasa ukilinganisha na watoto wetu sasa hivi wanaoanza shule za msingi au chekechea ni wadogo. Kwa hiyo unakule na kwenyewe tunaendelea kuimarisha. Lakini jambo ambalo ni la kufurahisha zaidi, jimbo la Msalala pia sasa hivi kule kata ya Bulyanhulu imeshajengwa sekondari ambayo itawachukua watoto wa kike peke yao. Na kama tunavyojua waathirika sana wa shughuli za kijamii zinazofanyika duniani, wa kwanza ni waathirika ambao ni watoto wa kike. Sasa kwa hiyo kwa halmashauri ya Msalala tayari kule wameshajenga sekondari ambayo kule itachukua watoto wa kike peke yao.
Okay.
Ili waweze kupata elimu wakiwa wanajitegemea, wasipate mchanganyiko ule watoto wa kiume.
Wa kiume.
Lakini lengo sio kwa maana kwamba kuwatenga watoto wa kiume, hapana. Lengo ni kuwasaidia zaidi wale watoto wa kike ili waweze kufikia na kutimiza malengo yao, kwa sababu unajua kwa kawaida ya kibinadamu na katika makuzi ya binadamu, kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike anayeingia sokoni zaidi mapema ni mtoto wa kike. Kwa sababu mtoto wa kike mwenye miaka 12 huwezi kumlinganisha na mtoto wa kiume mwenye miaka 12. Kwa hiyo huyu mtoto wa kike mwenye miaka 12 ukimwangalia hata maumbile tayari ameshaleta matamanio kwa wale watu wasiokuwa na heshima kwa watoto wale, na matokeo yake wakati mwingine ndio maana tunashuhudia na mimba za utotoni. Kwa hiyo lengo lake ni kusaidia watoto waweze kukaa hapo kwenye shule hiyo. Lakini pia bado Msalala kama Msalala wana mikakati wa kuhakikisha shule zote za kata wanapata mabweni ambayo yataanza kwanza kwa accommodate watoto wa kike kwanza, alafu watoto wa kiume watafuata baadaye. Lakini kwenye sekta ya elimu hiyo hiyo kwa Msalala tunavyozungumza sasa hivi wameshaanza kujenga VETA.
Okay.
Na kwa kweli mimi naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Msalala, niwapongeze madiwani kwa kukubali hiyo hoja ya kujenga VETA, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kukubali pia kutoa fedha za kujenga VETA. Tunapozungumza VETA, kwa mtu asiyeelewa, na mimi nakumbuka wakati ule VETA zinaanzishwa watu walikuwa wanaona kwamba ni kitu cha hali ya chini sana. Na kilikuwa kinachukuliwa vibaya kwamba mtoto akifeli shule unakuta ndio apelekwe VETA.
Kwamba ukienda kule umefeli, yani. VETA.
Lakini ninachotaka niseme kiuhalisia kabisa, hakuna maisha ambayo utakayoyatoa nje ya ujuzi. Haipo. Kwa sababu tunapozungumza mwalimu ni mjuzi. Tunapozungumza fundi makenika ni mjuzi.
Ni mjuzi.
Tunapozungumza wataalamu wanatakiwa waende kwenye kutengeneza kufanya shughuli za migodini ni wajuzi. Kwa hiyo uwepo wa VETA kwenye halmashauri ya Msalala itasaidia pia wilaya nzima ya Kahama watoto wetu waende wakapate ujuzi kule ili waingie kwenye soko la ajira na kujiajiri wenyewe. Kwa sababu tunapozungumza soko la ajira pengine mtu anaweza asielewe sana. Pengine mtu anaweza akafikiri kwamba ni kuwaza kuajiriwa. Hapana. Tunapomwezesha mtu akapata ujuzi, tunampeleka katika soko la ajira lenye sura mbili, aidha kuajiriwa ama kujiajiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hatua hiyo, na tunaomba tu Mungu aendelee kuhakikisha kwamba ile VETA imekamilika na shughuli zile za ujuzi na mafunzo pale ya ufundi yaweze kuendelea kutolewa. Sekta ya elimu nyingine walioipanua ni kwenye sekta ya afya. Inapojengwa sasa hivi hospitali ya wilaya ya Msalala pale Ntobo, pia halmashauri ya Msalala waliazimia kujenga chuo cha afya. Tafsiri yake nini? Tutapata wauguzi wengi, tutapata madaktari wengi wanaotokana na uwepo wa chuo kile pale kwenye halmashauri ya Msalala. Kwa hiyo tuna imani watoto wetu wakimaliza shule na wakawa wamepata ufaulu mzuri wa masomo ya sayansi, wakienda pale watapata taaluma hiyo ya uuguzi na taaluma ya udaktari. Hivyo itasaidia pia kuongeza watumishi kwenye sekta ya afya na kwenye maeneo mengine yanayohusiana na kada hiyo ya afya. Kwa hiyo tunashukuru sana halmashauri ya Msalala jinsi wanavyoendelea kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa maana ya waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge na watumishi wote wa serikali wanaofanya kazi kule Msalala, na tunaona matunda yale yanayofanyika.
Fanyika na kuendelea kule Msalala. Lakini ukiacha hilo, sekta ya miundombinu kwa maana ya barabara, hivi tunavyozungumza kata ya Bulige tayari kuna kilomita 1 ya lami. Na tunapozungumza kata ya Bulige, maana yake ni barabara inayounganisha kutokea Kahama kwenda Shinyanga vijijini, na ukishafika Shinyanga vijijini unaweza ukaenda hata Mwanza, unaweza ukarudi tena Shinyanga mjini na maeneo mengine kama yale. Lakini pia bado kata ya Segese, pale senta Segese yenyewe tayari lami imeshakamilika pale, na bado kuna utaratibu mwingine unaendelea na wanaweza wakaongeza kilomita zaidi ya hiyo moja ambayo wamejenga pale. Lakini pia kata ya Bulyanhulu maeneo ya Kakola tayari lami na yenyewe imeshakamilika kwa hizo kilomita moja moja. Lakini sio hivyo tu, na mpango wa taa pia unaendelea kwenye maeneo yale. Lakini kwenye sekta kubwa hiyo hiyo ya miundombinu, wananchi wengi wamekuwa wakilalamika na kuomba barabara inayotokea Kahama inayounganisha kwenda Kakola mpaka Geita ijengwe kwa kiwango cha lami. Na sisi kama chama hili tumelisimamia, tumeendelea kulisukuma, na tumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha ambazo sasa fedha zile zitawezesha kujenga kwa barabara yote kwa kiwango cha lami kutokea Kahama kwenda Kakola na hatimaye kuunganisha kipande kile cha kutokea Kakola kwenda Geita. Na hivi tunavyozungumza, tunashukuru mamlaka zinazohusika wanaendelea vizuri, na kwa taarifa tulizonazo wako kwenye hatua ya kumtafuta mkandarasi. Kwa hiyo wakati wote mkandarasi akipatikana, shughuli ya ujenzi itaanza mara moja. Na tunaposema kwamba mkandarasi anatafutwa tayari, maana yake utaratibu wa ujenzi uko kwenye hatua za utekelezaji.
Okay.
Tuombe tu serikali iweze kukamilisha jambo hilo na watu wetu waweze kunufaika, kwa sababu uwepo wa miundombinu inarahisisha shughuli za kijamii, shughuli za maendeleo kwenda kwa spidi nzuri. Lakini ukiacha hilo, kwenye sekta ya nishati kama swala la umeme, sasa hivi REA wako huko wanaendelea kuendelea kusambaza umeme kwenye vijiji vile ambavyo bado havijafikiwa na umeme. Lakini sekta pia ya maji, tumeshuhudia miradi mikubwa ya maji. Kuna mradi wa maji wa Ilogi ambao ni mradi wa maji wa Ziwa Victoria unakwenda kwenye kata za Bulyanhulu, lakini kata nyingine itakayonufaika ni kata ya Lunguya pia. Lakini maji yale wataendelea kuyasambaza kwa kadri fedha zitakavyokuwa zimepatikana. Lakini bado ukija kwenye upande wa mashariki ya jimbo la Msalala, kwa maana ya kata ya Isaka, kata ya Mwakata, kata ya Jana na kata ile ya Mwaluguru, kote huko mradi wa maji ule wa Ziwa Victoria tayari wameshaanza kupelekewa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba maendeleo ya jimbo la Msalala yanakwenda vizuri, ingawa changamoto haziwezi kuisha. Na changamoto ndio fursa, kwa sababu unapogundua changamoto na unapokwenda kuitatua ile changamoto, manake tayari umeshatengeneza fursa ya maendeleo. Kwa hiyo tuwashukuru sana viongozi wote wa jimbo la Msalala kwa hatua ambazo wanaendelea nazo, na tunaombea sana kwa Mungu aendelee kuwabariki, waendelee na moyo huo.
Sawa, umezungumza vizuri sana kuhusiana na Msalala, na ndio maana tulikuwa tumekaa kimya kusikiliza nini ama yapi ambayo yanaendelea huko. Kubwa zaidi umezungumza kuhusiana na miradi mikubwa ambayo inatekelezwa pale kwa maendeleo endelevu.
Ndio.
Tunasema kwa sababu kikijengwa chuo cha VETA hatutegemei kitahudumia labda vijana wa leo tu, ni miaka na miaka kitaendelea kuwepo. Lakini kikubwa ambacho umekizungumza ni kwamba kutokuwa na taaluma ya hivyo vitu.
Ndio.
Mwitikio unaonekana ni mdogo kwa wananchi kujiunga ama kupeleka vijana wao kwenye hivyo vyuo vya VETA, ama ni vile uchache wake ndio ambao ulichangia vijana wengi wa maeneo ya kule kukosa ajira kama ambavyo umesema.
Narudia kusema kwamba wakati VETA inaanzishwa, wengi wetu walifikiri kwamba VETA ni ya wale ambao hawakufanikiwa kuendelea na masomo ya juu, kwa maana walioishia darasa la 7, aidha waliofeli kwenye elimu zingine ndio wanaostahili kwenda VETA. Lakini kiuhalisia VETA ndio msingi wa ujuzi kwa vijana wetu. Kwa hiyo uwepo wa VETA kwenye mbali na maeneo hayo ilichangia pia wazazi kuto kupata mwamko wa kupeleka watoto wao kwenye vyuo hivyo vya ufundi. Kwa sababu kwa mfano kama sisi kwa eneo letu la mkoa mzima wa Shinyanga tulikuwa tuna chuo kimoja tu ambacho kiko Shinyanga mjini. Sasa wakati mwingine mzazi ukimwambia mpeleke mtoto wako VETA, naye hajui thamani ya VETA, anaweza asione umuhimu wake. Lakini kwa sasa jinsi tulivyo na VETA hiyo kujengwa pale eneo lile la Bugarama, maana yake litarahisisha, na wazazi sasa hivi wamebadilika. Kwa sababu kwa mfano kama sisi eneo letu hili la jamii ya wakulima na wafugaji, hususan huku Usukumani, swala la elimu watu walikuwa walizingatia. Ilikuwa zaidi kijana akikua aoe ama binti akikua aolewe.
Haolewe.
Ndio ilikuwa mtazamo wa wazazi kipindi kile. Lakini leo wazazi wamebadilika, kwa sababu hata mzazi anatamani kutoka kwenye familia yake, kutoka kwenye uzao wake, naye apate mtu wa kuweza kuja kumsaidia baadaye atakapokuwa amezeeka. Kwa hiyo tunawashauri Wazazi wote, chuo kile kitakapokuwa kimekamilika, wawapeleke watoto wao wakapate ujuzi. Na kama nilivyosema, mtu akishapata ujuzi pale, fursa za kuajiriwa ziko katika sura mbili tu, aidha aajiriwe ama ajiajiri mwenyewe. Kwa mfano sasa hivi leo hii tukichunguza, kwa mfano kama hapa Kahama, gereji nyingi ni za vijana waliosoma VETA, lakini watu tunapeleka magari yetu pale yanakwenda kutengenezwa na watu wanapata riziki zao. Kwa hiyo yule mtu amejiajiri kupitia gereji kwa taaluma aliyofundishwa aidha kutokea VETA. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi, Mungu awajalie tu waweze kuona umuhimu wa kuwapeleka watoto wao VETA. Na tuwaombe vijana wasikate tamaa, wasifikiri VETA kwamba ni elimu duni. Hapana. Ni elimu ya muhimu sana, kwa sababu unapokuwa na ujuzi ni tofauti na mtu ambaye hana ujuzi.
Okay. Mwitikio wa wananchi ukoje sasa katika kushiriki na wao miradi hiyo ya maendeleo?
Kwanza wananchi wanafurahi na maeneo mengi ambayo serikali imekwenda kufanya utekelezaji wa miradi mikubwa ama midogo, iwe ni kwenye sekta ya afya, iwe ni kwenye sekta ya elimu, iwe ni kwenye sekta ya barabara, iwe ni kwenye sekta ya umeme, wananchi pia wamekubali kuyaachia maeneo yao bila fidia. Na hauwezi amini, kwa sababu kuna maeneo mengine hata kama umeme unapita unakuta kuna mpunga, wananchi wanasema kwani mtachimba jaruba lote kuweka nguzo ya umeme? Wakiambiwa hapana, ni kaeneo kadogo tu, wanasema chimba. Lakini ni kwa sababu gani? Wana dhamira ya kuona kwamba miundo mbinu ile ikifika wao watanufaika.
Okay.
Ukija kwenye sekta ya barabara, watu wanaachia maeneo yao ya mashamba yao, barabara zinapita. Ikienda kwenye sekta ya elimu au sekta ya afya, watu wanaachia maeneo yao kwamba hapa ikijengwe kituo cha afya, hapa ijengwe zahanati, hapa ijengwe shule. Kwa hiyo tunaona huo ni mwitikio wa wananchi, na pengine wanatamani kufanya mambo makubwa, labda pengine kwa sababu ya uwezo mdogo ndio maana watu wanaamua kuchangia hata hayo maeneo tu ya kutoa maeneo ili shughuli zile za kijamii ziweze kufanyika. Kwa hiyo wana mwitikio mkubwa sana, tunawapongeza na tunaendelea kuwashukuru wananchi wote katika hatua hiyo.
Okay.